Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Wewe ujue hivyo. Hiyo tabia hiyo ya kusema watoto wauawe, we are documenting every occurrence. This is a country that must remain democratic, a country that must remain under the rule of law. And you, Mr. President, if you don't stop your goonism, we will take you back to the ICC. Wangapi wanasema hivyo? Ena nena kandi na nena. Mubisi wa nena kanda na nena. Kwanza yune wa nani vinya katumia ithanga. Na baba hii babo ba kyo ba kiabe kitwe mukamba ise kiyozo mubyo. Kana tiwo. Kwa hivyo nina furaha kwamba ndugu zetu tutaongea kwanza ma principal, lakini microphone apatiwe Governor Malombe atukaribishe hapa kwa sababu yeye ameonyesha msimamo thabiti. Na kabla ya Governor Malombe kuchukua microphone, nataka niseme hivi: tunajua wewe Ruto unataka kuhangaisha wale magavana ambao wanasema wewe uko na only few remaining months uende nyumbani. Ona inaona tangawizi twangie kwako hiyo. Sio huo? Wao kwa hivyo wao wanatuma tabia, wana tabia kubabaisha kama Malombe ako na msimamo aitumu anduma EICE anduma anti-corruption. Anti-corruption anza na Ruto na maminista wake, sio kuja kusumbua magavana wa Wiper. Wangapi wanasema tunakataa na magavana wetu? Kwa hivyo gavana, kuwa thabiti. Ngoja aseme jambo atukaribishe, alafu nitaeleza just very briefly. Thank you.